Raundi ya tano ya pambano kati ya Jiti Mawe dhidi ya Karim Mandonga Mtukazi imeishia hapo na hazikuweza kukamilika raundi 10 kama ilivyopangwa kwa sababu Jiti Mawe ameshindwa kuendelea na pambano. Nini kimemkuta? Anafahamu mwenyewe zaidi. Mambo vipi?
Poa poa.
Kwa nikupe pole.
Au ni moja ya mchezo. Ya, imetokea bahati mbaya nimepoteza. Na ndio maana nikasema namuomba tena Karim Mandonga kwa siku nyingine. Siku nyingine nitamsikiza kocha wangu, nitasikiza technical bench yangu. Sitaki kuwa na simu siku ya mechi, yani siku mbili nyuma kabla ya mechi. Sitaki kushika simu mkononi. Technical bench ilikuwa inaniambia sana, lakini mimi mapenzi ya kumpenda mke wangu ndio imenipelekea kupoteza mechi ya leo. Nikaa niko busy sana kuongea na mke wangu muda wote. Mke wangu ilipofika muda karibia fight kwanza, alinipigia simu akaniambia anajisikia kizunguzungu sana. Nikamwambia mke wangu vumilia, pigia watu waje hapo nyumbani kupeleka hospitali. Akaniambia sawa. Wakati tunaendelea kucheza kufika raundi ya 5, nikamuuliza kocha, vipi mke wangu amepiga simu? Akaniambia ya, ila aliyopiga ni watu wanasema ampeleka hospitali mkeo. Kiukweli imenitoa kabisa kimchezo, ndio maana umeona nilivyorudi kwenye raundi ya 5 sikuonesha ngumi zile za Jiti Mawe ambazo umeziona kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 4, sikuzionyesha kwenye raundi ya 5. Yeah.
Kwa hiyo mkeo alisema ni kizunguzungu tu, hamna shida nyingine. Nyumbani umemwacha na nani mkeo?
Mke wangu anakaa na mdogo wangu mdogo dogo.
Sasa si jambo ambalo alikuwa anaweza tu kwenda hospitali na nini, kwa nini mpaka imekutia pressure akakutoa mchezoni?
Kwa sababu tulipopanga hatuna mahusiano vizuri na mama mwenye nyumba. Kwa hiyo aliponiambia anaumwa nikaanza kufeel vitu vingine tofauti, kwa sababu naona kabisa moja kwa moja mke wangu atakosa msaada, na yuko na mdogo wangu mdogo ambaye yuko darasa la kwanza, nimemchukua kijijini na kaa naye mimi Dar es Salaam. Yeah.
Kwa hiyo leo tuseme umepoteza pambano kwa sababu ya mkeo.
Yeah, naamini kwa 100% nimepoteza pambano kwa sababu ya mke wangu, ila na waahidi wa Tanzania kama nitapata tena mechi na Karim Mandonga au na bondia yoyote mwenye uzito wa kuuza 84, na muhitaji mimi bondia yoyote namalizana naye, hata akinitolea bondia Ulaya na hakika nitampiga hata fua jasho kwangu.
Kwa hiyo sio ubora wa Mandonga uliokufanya upoteze.
Mandonga ana ubora wa kunipiga mamangu. Uliona ngumi nzuri pale nimekuoneshea. Nimekuoneshea mdundiko, nimekuoneshea mdumange, nimekuoneshea pale vanga. Yaani nimecheza ngumi huko nikiwa namuonesha manjonjo Mandonga. Na nadhani Watanzania wengi wameenjoy langa hii fight ya leo. Mandonga yuko tena bondia kama mimi. Yaani kila mtu ameenjoy nilichomuonesha Mandonga pale leo, isipokuwa tu haikuwa bahati kwangu. Yaani mimi ndio hivyo, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kumpenda zaidi mke wangu kumbe ni cost. Yeah.
Mke wako anaishi wapi?
Dar es Salaam. Mke wangu anaishi Dar es Salaam Ubungo.
Kwa hiyo hapa saizi unamwambia nini unaweza kumwambia mkeo hapa sasa hivi?
Mke wangu nampenda sana, ila anatakiwa ajifunze kitu kimoja. Mumewe kama nipo kwenye fight kama hizi na anajua mchezo huu ni wa kwangu na anapenda mume wake nicheze mchezo huu, ila isipokuwa ni msihi mke wangu akishajua mume wake nipo kwenye fight asinipigie simu, ananaibu kisaikolojia. Kwa sababu mimi napambana, natafuta pesa kwa sababu mke wangu aishi vizuri, avae apendeze, ajulikane mke wa Jiti Mawe amevaa amependeza. Yeah.
Umeidhalilisha gym yako leo.
Hiyo ni kweli, kwa sababu gym kwetu tena hapa nina adhabu kubwa kuliko nilichokutana nacho hapa leo. Yaani nina adhabu kubwa sana. Yaani nikifika gym Jumatatu nikiingia mazoezini, kwa sababu sasa haina cha mechi wala nini, mazoezini tunaingia kila siku. Kwa hiyo Jumatatu mimi naamini nina adhabu kubwa mazoezini na cha kumjibu kocha wangu kitu kikubwa, kwa sababu nimepoteza fight kwa kitu ambacho alishanisihi tokea majuzi nisishike simu. Yeah.
Kwa hiyo wewe hukumsikiliza kocha.
Nilimuomba kocha wangu, bana mke wangu hivi yuko mwenyewe nyumbani. Kocha alilalamika na hakuridhishwa kabisa mimi tendo la kushika simu yangu. Yeah.
Kwa kitu cha mwisho hapo unachoweza kuambia Watanzania ni nini? Na mashabiki zako, mashabiki wa Jiti Mawe.
Mashabiki wa Jiti Mawe naomba sana samahani kwa fight hii kupotea. Jamani, aliyesababisha ni shemeji yenu. Msameheni, msije mkamchukia mkamuona mtaani mkasema shemeji nini wewe umemponza ndugu yetu kupigwa. Hapana jamani, ule ni usingizi wangu, ni furaha yangu. Sawa eh? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe asije akamchukia mke wangu. Naombeni samahani sana. Mimi Jiti Mawe ndio nimekosea uzembe wangu kuto kumsikiza kocha wangu. Naombeni sana Watanzania. Babangu mzazi Mzee Gendaga alinisihi nicheze mchezo vizuri na ameniruhusu mikono miwili. Mamangu Asha Amani ameniruhusu nicheze mchezo huu. Ya, kwa hiyo naombeni sana samahani wazazi wangu, haitajirudia tena.
Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda kumuuliza mkeo anaendeleaje.
Yeye nikitoka hapa uende ikawa nikaondoka Dar es Salaam moja kwa moja, yani siwezi, au usingizi nitaukosa.
Unampenda sana mkeo.
Yani deep yani. Yani yuko ndani ya moyo.
Have Haya bana, tunakutakia kila laheri na mkeo apate nafuu.
Inshallah.